Dua ya kuiombea nchi yetu na kuliombea Bunge. Ewe Mwenyezi Mungu mtukufu, muumba wa mbingu na dunia, umeweka katika dunia serikali za wanadamu na mabunge ya mataifa ili haki yako itendeke. Twakuomba uibariki nchi yetu, idumishe uhuru, umoja, haki na amani. Umjalie Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan hekima, afya njema na maisha marefu, ili pamoja na wanaomshauri wadumishe utawala bora. Utuongezee hekima na busara sisi wabunge wa bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na utupe uwezo wa kujadili kwa dhati mambo yatakayoletwa mbele yetu leo, ili tufanye maamuzi sahihi yenye manufaa kwa watu wote na ustawi wa nchi yetu. Amina. Mheshimiwa, tukae. Katibu,
Hati za kuwasilisha mezani.
hati za kuwasilisha mezani. Mwite Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Nape Moses Nnauye.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuweka mezani randama za makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwa mwaka wa fedha wa 2024/25. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Asante. Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, kwa niaba yake Mheshimiwa Naibu Waziri Mr. Baron Sillo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, naomba kuwasilisha hotuba ya makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa mwaka wa fedha 2024/2025. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Asante. Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge, Mambo ya Nje, Ulinzi na Usalama, Mheshimiwa Tendega.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge, Mambo ya Nje, Ulinzi na Usalama, naomba kuweka mezani taarifa ya Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Mambo ya Nje, Ulinzi na Usalama kuhusu utekelezaji wa majukumu ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa mwaka wa fedha 2023/2024 pamoja na maoni ya kamati kuhusu makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2024/25. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Asante Mheshimiwa Grace Tendega. Katibu.
Maswali.
Maswali, tutaanza na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Nimuite Mheshimiwa Dr. Oscar Ishengoma Kikoyo, mbunge wa Muleba, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa swali namba 339 la wananchi wa wilaya ya Muleba lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri, kwa niaba yake Mheshimiwa Naibu Waziri Mheshimiwa Zainabu Katimba.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hospitali ya wilaya ya Muleba imetengewa shilingi bilioni 1 milioni 825 662 katika mwaka wa fedha 2024/2025 kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa hospitali hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali itaendelea kutenga fedha kwa ajili ya hospitali hiyo mpaka itakapokamilika.
Mheshimiwa Oscar Kikoyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa majibu mazuri yenye kutia matumaini ya serikali. Sitakuwa na swali la nyongeza ili nipongeze serikali kwa kuliona hilo na niwaombe sasa wakajenge hiyo hospitali kwa ajili ya wananchi wa wilaya ya Muleba. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mbunge ametoa pongezi kwa serikali kwa kuendeleza na ujenzi wa miundombinu hii muhimu, na sisi kama serikali tunapokea pongezi hizo.
Asante Mheshimiwa Profesa Ndakidemi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunipa fursa ya kuuliza swali la nyongeza. Je, ni lini serikali itakamilisha ujenzi wa hospitali ya wilaya inayojengwa kule Mabogini katika jimbo la Moshi Vijijini?
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kumhakikishia Mheshimiwa mbunge kwamba hospitali yake hii ya halmashauri itajengwa kwa sababu serikali katika mwaka wa fedha 2024/2025 imetenga bilioni 43.84 kwa ajili ya kukamilisha miradi viporo ya hospitali za halmashauri. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge serikali inakuja kujenga hospitali hii.
Mheshimiwa Jackson Kiswaga.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Halmashauri ya Iringa Vijijini ina majimbo mawili. Hospitali ya wilaya ilijengwa katika jimbo la Isimani ambayo wananchi wa Kalenga hawaitumii kwa sababu iko mbali sana. Je, ni lini serikali sasa itajenga hospitali katika jimbo la Kalenga?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inakusudia kusogeza huduma za afya msingi karibu na wananchi na ndio maana kila mwaka inatenga fedha kwa ajili ya kuendelea kukamilisha miradi ya hospitali hizi za halmashauri. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge serikali ipo kazini na itahakikisha inasogeza huduma ya afya msingi kwa wananchi kwa kuendelea kuleta fedha kwa ajili ya ujenzi wa hospitali hizi za halmashauri.
Mheshimiwa Festo Sanga.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mwaka 2021/22 serikali ilitupatia bilioni 1 kwa ajili ya kujenga hospitali ya wilaya ya Makete. Baada ya hapa hatujapata fedha nyingine yoyote. Ipi commitment ya serikali kutuongezea fedha ili hospitali ya wilaya ya Makete irudi kwenye hadhi yake ambayo wananchi wa Makete wanaitegemea na ni ahadi ya serikali?
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyotangulia kujibu hapo awali, serikali katika mwaka wa fedha 2024/2025 imetenga jumla ya shilingi bilioni 43.84 kwa ajili ya kuhakikisha inaendelea kuboresha miundombinu katika hospitali zetu hizi. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, kwa sababu tayari serikali imekuwa ikitenga fedha kuhakikisha ujenzi wa hospitali hizi, nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge serikali italeta fedha kwa ajili ya kuboresha miundombinu na kukamilisha katika hospitali yako.
Mheshimiwa Charles Kajege, swali la nyongeza.
Asante mwenyekiti. Wakati wa ziara ya Rais Samia mwaka juzi wilayani Bunda aliagiza hospitali ya halmashauri ijengwe katika jimbo la Mwibara. Je, ni lini hospitali hiyo itajengwa?
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ahadi za viongozi wakuu wa nchi ikiwemo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni kipaumbele kikubwa sana katika utekelezaji wa miradi hii ya serikali. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge serikali itakuja kuhakikisha kwamba inatekeleza ahadi ya Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Saashisha Mafuwe, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Serikali imetoa eneo la KIA kwa ajili ya uwanja wa ndege na zahanati ya Tindigani imechukuliwa kwenye eneo hilo. Je, ni lini sasa serikali itajenga zahanati nyingine kufidia hii ya Tindigani?
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kwa kutambua umuhimu wa afya msingi na kwa kadri ya upatikanaji wa fedha itaangalia vipaumbele muhimu kama alichokitaja Mheshimiwa mbunge ili kuhakikisha kwamba inaboresha na kujenga miundombinu hii muhimu kwa ajili ya utoaji wa huduma za afya msingi.
Mheshimiwa Getere, swali kwa kifupi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, Halmashauri ya Bunda imetumia, serikali imetoa bilioni 3,650,550,000 kwa ajili ya 500,650,000 kwa ajili ya kujenga hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Bunda. Lakini mpaka leo ni miaka 4 hospitali hiyo haijamalizika. Ni lini serikali itamalizia hospitali hii iweze kufanya kazi kwa halmashauri ya Bunda?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge serikali imetenga bilioni 43.84 katika mwaka wa fedha 2024/2025 kwa ajili ya kukamilisha miradi viporo ya hospitali za halmashauri. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge serikali italeta fedha ili kuhakikisha inakamilisha mradi wa hospitali hiyo.
Mheshimiwa, tunaendelea. Nimwite sasa Mheshimiwa Antona Alberto Mwantona, mbunge wa Rungwe, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Kwa niaba yake Mheshimiwa Tadayo.
kwa niaba ya Mheshimiwa Mwantona naomba sasa swali lake namba 340 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatambua umuhimu wa soko la kisasa la Kiwira kwa wananchi wa wilaya ya Rungwe. Kwa kutambua hilo, hatua mbalimbali zimechukuliwa na serikali kuwezesha ujenzi wa soko hilo, ambapo upembuzi yakinifu na michoro ya kihandisi imekamilika, upimaji wa udongo wa eneo la ujenzi umefanyika na andiko la mradi huo limeandaliwa. Aidha, andiko la mradi huo limeshapita katika hatua za awali za uchambuzi na hatua inayoendelea ni tathmini ya athari za mazingira na jamii. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huo ukikidhi vigezo utatengewa fedha kupitia utaratibu wa miradi ya kimkakati. Aidha, mradi huo utakapokamilika utakuwa na eneo la soko, mgahawa, maduka ya kibiashara, kiwanda kidogo cha kuchakata zao la ndizi, jengo la taasisi za kifedha na ghala baridi, yani cold room.
Mheshimiwa Tadayo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri sana ya serikali, naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa mradi huu uliombewa toka mwaka wa fedha 23/24 na mpaka sasa haujaanza kwa sababu hizo nzuri ambazo Mheshimiwa Waziri ametoa, je, Mheshimiwa Waziri yuko tayari kuambatana na Mheshimiwa Mwantona mara baada ya bunge hili kwenda kuwahakikishia wananchi wa kata ya Kiwira ambao wana imani sana na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan juu ya ujenzi wa soko hili kama alivyoeleza? Swali la pili ni jimbo langu la Mwanga. Je, ni lini serikali itajenga soko la kisasa katika halmashauri ya Mwanga? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu swali la kwanza la Mheshimiwa mbunge, baada ya nikipata nafasi, kwa sababu Mheshimiwa mbunge hayupo leo, lakini tutazungumza na Mheshimiwa mbunge ili tuweze kukubaliana ratiba ili niweze kwenda kwenye jimbo lake kwenda kukagua eneo la mradi huu, lakini na kukutana na wananchi wake kama alivyoleta maombi. Lakini kuhusu swali la pili la Mheshimiwa mbunge, kwenye halmashauri kupitia mapato ya ndani, halmashauri zinaweza kutenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa masoko, lakini kuna njia nyingine ambayo ni ya kuomba mradi wa kimkakati. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuendelea kumkumbusha mkurugenzi aweze kuona katika nafasi hizo mbili. Moja ya kwanza kutenga mapato ya ndani kwa ajili ya ujenzi wa soko, lakini kuna njia nyingine ya kuandika andiko maalum kwa ajili ya kuomba mradi wa kimkakati wa ujenzi wa soko. Kwa hiyo kwa njia hizo mbili, Mheshimiwa mbunge unaweza kuleta maombi, lakini kutenga fedha kwenye mapato ya ndani ya halmashauri kwa ajili ya ujenzi wa soko au kuleta maombi kwa ajili ya kupatiwa fedha ya kujenga soko la mradi wa kimkakati wa soko katika jimbo lako.
Mheshimiwa Mwarami, swali la nyongeza. Naomba mliotaka kuuliza swali msimame tena. Mheshimiwa Kimei.
Sana Mheshimiwa Mwenyekiti, je, ni lini serikali itajenga mapaa kwenye masoko kongwe ya Mwika, Marangu, Kisambo, Lyamombi na Himu kwenye jimbo la Vunjo ambako wanawake hususan wanawake wanaofanya biashara huku wananyeshewa na mvua na kupigwa na jua kali mwaka mzima?
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwa umuhimu wa miundombinu hii muhimu kabisa ya maghala. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge serikali kwa kadri ya upatikanaji wa fedha itaona jinsi gani inaweza kukamilisha ujenzi wa majengo haya muhimu.
Mheshimiwa Lusengekile, swali la nyongeza.
Ni lini serikali itaanza ujenzi wa soko la Lamadi la kimkakati ambao ni ahadi ya Mheshimiwa Rais ya 2022?
Majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyotangulia kusema hapo awali, ahadi za viongozi wakuu wa nchi ni kipaumbele katika utekelezaji wa majukumu ya serikali. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge bila shaka tayari andiko hili lilishafika na limepita katika ngazi zote. Kwa hiyo nikuhakikishie serikali itatenga fedha kwa ajili ya kuja kutekeleza ahadi hii ya Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Catherine Magige, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Ni kwa muda mrefu sana wananchi wa Mto wa Mbu wilayani Monduli mkoa wa Arusha waliahidiwa soko la kisasa, lakini hadi leo ahadi hiyo haijatekelezwa. Lini serikali itatekeleza ahadi hii kwa wananchi wa Mto wa Mbu?
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nichukue fursa hii kumkumbusha mkurugenzi wa halmashauri kupitia mapato ya ndani waweze kutenga fedha kwa ajili ya kujenga soko hili. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge serikali kupitia mapato ya ndani itahakikisha kwamba inafanya tathmini na kuweka katika mipango ya kibajeti kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa soko hili.
Mheshimiwa Omar Kigua, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, wilaya ya Kilindi ni miongoni mwa wilaya ambazo zina uzalishaji mkubwa sana wa mahindi, lakini hatuna soko la kisasa ambalo lingeweza kusaidia mapato kwa ajili ya wilaya ya Kilindi. Je, Mheshimiwa Waziri, mko tayari kututengea fedha kwa ajili ya ujenzi wa soko hilo? Asante.
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nichukue nafasi hii kuendelea kumkumbusha mkurugenzi anaweza akafanya tathmini wakaandika andiko la kuonyesha uhitaji, lakini kuonyesha kwamba soko hili linaweza likawa lina tija kwa wananchi kama Mheshimiwa mbunge alivyozungumza, na aweze kupitisha katika michakato yote na ikikidhi vigezo, kwa kweli serikali italeta fedha kwa ajili ya kuhakikisha soko hili muhimu linajengwa kwa maslahi mapana ya wananchi. Lakini sifa mojawapo muhimu sana katika mchakato huu ni kwamba halmashauri ni lazima iwe ilipata hati safi kwa miaka 3 mfululizo. Kwa hiyo andiko hili likikidhi vigezo hivi vyote, basi Mheshimiwa mbunge nikuhakikishie kwamba serikali italeta fedha kwa ajili ya ujenzi wa soko hili.
Waheshimiwa wabunge, tunaendelea. Nimwite sasa Mheshimiwa Shabani Omari Shelukindo, mbunge wa Lushoto, sasa aulize swali lake. Shekilindi sasa aulize swali lake.
Mwenyekiti, kwa niaba ya wananchi wa Lushoto naomba swali lao namba 341 liweze kupata majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatambua changamoto ya uwepo wa kona na miinuko mikali katika baadhi ya barabara za jimbo la Lushoto. Kwa kutambua umuhimu wa barabara hizo, serikali imekuwa ikitenga fedha na kujenga vipande vya matabaka ya zege katika maeneo yenye milima mikali na kona ili kuondoa changamoto ya upitaji kwa vyombo vya usafiri kwa kuzingatia vipaumbele na upatikanaji wa fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2023-2024 TARURA inajenga tabaka la zege lenye urefu wa mita 900 katika barabara ya halmashauri ya zamani Kwembago Irente kwa gharama ya shilingi milioni 512.74. Aidha, katika mwaka 2024-2025 shilingi milioni 181.75 zimetengwa kwa ajili ya ukarabati wa maeneo yenye kona kali na miinuko katika barabara ya Dochi Gare kwa kujenga kwa tabaka la zege. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali itaendelea kutenga fedha katika bajeti zijazo ili kuondoa changamoto hizi kwenye maeneo yenye milima na kona kali kulingana na upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Shekilindi, swali la nyongeza.
Shekilindi.
Shekilindi, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, majina ya Kilugha yana shida sana. Shekilindi sio Shelukindo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nishukuru serikali kwa majibu mazuri, lakini na maswali mawili ya nyongeza. Kutokana na mvua nyingi zilizonyesha na kuharibika kwa miundombinu ya barabara hasa maeneo ya Malibwi, Kwekanga hadi Makole na Mbelei, Baga hadi Mgwashi pamoja na Migambo hadi Kifungilo. Je, serikali ina mpango gani wa dharura kutengeneza barabara hizo ili kuondolea adha wananchi wangu wanaendelea kuipata hadi sasa? Swali la pili, kwa kuwa kuona ni kuamini, Mheshimiwa Mwenyekiti, je, Mheshimiwa Naibu Waziri yupo tayari kuongozana na mimi ili akaone mazao ya wananchi yanavyoharibika mashambani kwa sababu ya ubovu wa barabara?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali inatambua umuhimu mkubwa sana wa barabara zetu hizi za wilaya, na ndiyo maana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameongeza bajeti ya barabara za wilaya, kwa maana bajeti ya TARURA kutoka bilioni 275 mpaka sasa bilioni 710. Yote hii ni kuhakikisha kwamba miundombinu ya barabara hizi za wilaya inakuwa ni mizuri kwa ajili ya kuhakikisha wananchi wanaweza kufikia huduma, lakini pia kiuchumi, inawajenga kiuchumi kwa kufanya shughuli zao za uzalishaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, mathalan barabara yake aliyoitaja ya Mbelei Baga Ngwashi Ya kilomita 42 katika mwaka wa fedha 2023/2024 tayari imepokea milioni 30 kwa ajili ya ujenzi wa makalvats mistari 8, lakini katika mwaka wa fedha 2024/2025 imetengwa milioni 207.5 kwa ajili ya kuendelea kuboresha barabara hiyo. Lakini kwa mfano kama barabara yake ya Mabwi Kwekwang Ngwelo ya kilomita 16.8 na yenyewe katika mwaka wa fedha 2024/2025 imetengewa jumla ya milioni 295. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, serikali inatambua umuhimu mkubwa sana wa hizi barabara za wilaya ikiwemo barabara ambazo zipo katika jimbo lako, na itaendelea kuhakikisha inaleta fedha kwa ajili ya kuziboresha na kuzijenga. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu swali lake la pili ambayo ameuliza kama niko tayari kuambatana na yeye kwenda jimboni kwake kujionea mazingira haya, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge baada ya kipindi hichi cha maswali na majibu tutakutana pembeni, tutakubaliana ratiba ili na mimi niweze kufika katika jimbo lako.
Mheshimiwa Grace Tendega, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Barabara ya kutoka Ihemi ambayo ni jimbo la Kalenga kwenda mpaka Ihimbo ambayo itapita Mgama imekuwa ni mbovu na inasumbua wananchi kwa sababu wanalima mazao mengi na imeharibika wakati wa mvua. Nini mkakati wa serikali kuhakikisha kwamba wanatengeneza barabara hiyo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyotangulia kusema hapo awali, serikali inaweka kipaumbele kikubwa sana kuhakikisha kwamba barabara zetu hizi za wilaya zinapitika ili wananchi waweze kuendelea na shughuli zao za uzalishaji, lakini kuweza kufikia huduma muhimu. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, serikali itaendelea kuleta fedha kuhakikisha kwamba inaifikia barabara hii uliyoitaja Mheshimiwa mbunge, ili wananchi waweze kupata huduma nzuri ya barabara nzuri na waweze kuendelea na shughuli zao za kilimo na za uzalishaji mali.
Mheshimiwa Moni, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, mvua kubwa zilizonyesha Tanzania nzima pamoja na Chemba zimeharibu kabisa miundombinu ya barabara. Baadhi ya barabara hizo ambazo kwa sasa hazipitiki ni kwa Mtoro, Sanzawa, Mpendo, Soya, Chandama, Soya, Magasa na maeneo mengine mengi. Tumeomba fedha za dharura lakini mpaka leo hatujapewa fedha kabisa. Naomba kujua ni nini commitment ya serikali kuhakikisha miundombinu inarudi ili watu waendelee na kazi zao kama kawaida. Asante.
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali inatambua umuhimu mkubwa sana wa barabara zetu hizi za wilaya, na kwa wakati huu serikali pia inatambua kwamba barabara zetu hizi nyingi zimeharibika kutokana na mvua kubwa ambayo imekuwa ikinyesha, na ndio maana fedha ya dharura Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameongeza bajeti kutoka bajeti ya bilioni 21 mpaka bilioni 131. Kwa nini? Kwa ajili ya kuhudumia barabara ambazo zinapata uharibifu mkubwa kama huu na kuweza kuzitengeneza kwa udharura. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, serikali inatambua changamoto ya miundombinu katika jimbo lako na itahakikisha kwamba inaleta fedha kwa ajili ya kuhakikisha miundombinu inaimarika katika jimbo lako Mheshimiwa.
Mheshimiwa Dr. Angeline Mabula, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, barabara nyingi zimekuwa zikiharibika na kuifanya serikali iwe na matengenezo ya mara kwa mara. Je, haioni sasa ni wakati mwafaka kutumia rasilimali ya mawe tulionayo hasa katika maeneo ya miji ili kuwa na barabara imara ambazo hazitasumbua wakati wa mvua?
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja ya Mheshimiwa mbunge ni hoja ya msingi sana, na kwa kutambua hilo serikali tayari imeshaanza kutumia teknolojia mbadala katika ujenzi wa barabara zetu hizi. Imeanza tayari kutumia teknolojia ya barabara ambazo tunaziita eco roads, ambazo zenyewe zina gharama nafuu katika ujenzi, lakini pia zina lifespan Kubwa zaidi, zinakaa kwa muda mrefu, haziharibiki kama hizi barabara zetu zingine za kawaida. Lakini pia teknolojia aliyoitaja Mheshimiwa mbunge ya kutumia mawe. Kwa hiyo serikali inatambua umuhimu mkubwa sana wa kutumia teknolojia hizi mbadala na tayari imeshaanza majaribio kwenye baadhi ya maeneo ili kuona ufanisi na ubora, na baada ya kuthibitika, baada ya hicho kipindi cha majaribio, serikali inaona umuhimu mkubwa sana wa kujenga barabara hizi ambazo zitakuwa na gharama nafuu, lakini zitaweza kuishi kwa muda mrefu zaidi na kupunguza adha ya wananchi kuharibikiwa na barabara na kupata changamoto kutokana na barabara zetu hizi kuharibika, na hasa kipindi cha mvua.
Mheshimiwa Naibu Waziri, tunakushukuru sana kwa majibu yako kwa waheshimiwa wabunge. Tunaendelea Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora. Mwite Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo, mbunge wa Arusha Mjini, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya wananchi wenzangu wa jimbo la Arusha mjini, naomba swali letu namba 342 tupate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, Mheshimiwa Kikwete.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Management ya Watumishi wa Umma na Utawala Bora, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo, mbunge wa Arusha Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni jukumu la serikali kupandisha mishahara ya watumishi wake. Hivyo serikali inaendelea na itaendelea kupandisha mishahara ya watumishi. Mathalani, Julai 2022 serikali iliongeza mshahara kiwango cha kima cha chini kwa watumishi wa umma kwa asilimia 23.3 kutoka shilingi 300,000 hadi shilingi 370,000 kwa mwezi. Nyongeza hiyo ya mishahara ilitolewa pia kwa watumishi wote wa umma kwa viwango tofauti tofauti kulingana na viwango vya mishahara ya watumishi. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile katika mwaka wa fedha 23/24 serikali imetumia kiasi cha shilingi bilioni 153.9 kwa ajili ya nyongeza ya mwaka mishahara, yani annual salary increment kwa watumishi wa umma. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hayo, katika sherehe za Mei Mosi mwaka huu, Makamu wa Rais Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango wakati wa kujibu risala ya shirikisho la vyama vya wafanyakazi nchini, yani TUCTA, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais alieleza kuwa swala la nyongeza ya mishahara kwa watumishi wa umma ni jambo linaangaliwa.
Mheshimiwa Jafar Chege, swali no. Mrisho Gambo, sorry. Mheshimiwa Mrisho Gambo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali, hasa kwa kuzingatia kwamba wafanyakazi wamepata ahadi ya kupata neno la kuhusiana na mishahara yao wakati wowote rais atakapoamua kuongea na umma. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa nimechanganyikiwa kidogo. Ukiangalia wakati serikali inaongeza mishahara ya watumishi wa umma kutoka 300,000 mpaka 370,000, kwenye sekta binafsi bado hali yao ni duni sana. Utaangalia kwa mfano, tunaambiwa kwenye zile sekta 13 kwenye hoteli kubwa za kitalii mishahara kima cha chini shilingi 300,000. Rais kafanya jitihada kubwa, Royal Tour imekuja, watalii wameongezeka, lakini bado mishahara iko chini.
Swali Mheshimiwa Gambo.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nataka nijue, je, serikali kwa kupitia Wizara ya Utumishi na Utawala Bora ina mpango gani wa kushirikiana na Ofisi ya Waziri Mkuu ili kuhakikisha kwamba mishahara ya chini inakuwa angalau 370,000 pia na kwa sekta binafsi?
Mheshimiwa, naona Mheshimiwa Waziri amesimama, Mheshimiwa Deogratius Ndejembi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza ningependa kumpongeza Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais Utumishi kwa majibu yake mazuri ambayo ameyatoa kwenye swali lililoulizwa na Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo. Lakini ningependa kumpa taarifa Mheshimiwa mbunge kupitia bunge lako hili tukufu kwamba tayari serikali Novemba mwaka 2022 ilitoa mwongozo wa kima cha chini cha mshahara cha sekta binafsi. Na baada ya mwongozo ule kutoka, Mheshimiwa Mwenyekiti, shirikisho la vyama vya waajiri yani ile ATE walitoa circular ya Disemba ambayo ilianza kutekelezwa Januari mwaka 2023.
Lakini mawazo yake tunayachukua na mchango wake tunauchukua, na hivi sasa tayari kuna timu ambayo imeshaundwa na imeanza kazi mwezi Aprili kwa ajili ya kufanya mapitio tena ya kima cha chini cha mshahara katika sekta binafsi, Mheshimiwa Mwenyekiti, na baada ya timu hiyo kukamilisha mapitio hayo, basi tutaleta hapa bungeni ili waheshimiwa wabunge wote waweze kufahamu. Na timu hiyo inahusisha utatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa maana ya wataalamu kutoka serikalini, kutoka TUCTA na vile vile kutoka ATE, ambapo ikikamilisha tutaleta majibu hayo.
Nakushukuru Mheshimiwa Waziri kwa ufafanuzi. Mheshimiwa Jafar Chege, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kunipa nafasi. Watumishi zaidi ya 850 wa halmashauri ya wilaya ya Rorya hawakulipwa mshahara wao wa mwezi wa tatu. Jambo hili limepelekea pia huduma ya bima ya afya kwa watumishi hawa kufungwa. Nataka Mheshimiwa Waziri nipate kauli ya serikali juu ya watumishi hawa, nini tatizo?
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusiana na changamoto iliyotokea katika halmashauri ya Rorya ilitokana na ukweli kwamba serikali katika kupitia mfumo mpya wa upimaji wa utendaji ndani ya watumishi wa umma, wako baadhi ya watu ambao walionekana kwamba taarifa zao za mwenendo wa utendaji kila siku hazikuletwa katika ofisi yetu. Serikali kupitia wizara yako Mheshimiwa Mwenyekiti ilitoa maagizo kwa halmashauri ya Rorya ili waweze kutupatia taarifa za watumishi wote hao. Nikiri mbele ya bunge lako Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba taarifa zilizotoka katika ofisi ya mkurugenzi Rorya zilileta taarifa ya kwamba wako wafanyakazi zaidi ya 700 ambao walikuwa hawajajiorodhesha katika jedwali lile la utendaji, yani PEPMIS, kama ambavyo imeelekezwa na serikali. Mwongozo wa serikali ulieleza kwamba watumishi wote ambao hawakujiorodhesha wanatakiwa wafungiwe mishahara yao. Taratibu zilifanyika, lakini baada ya kufanyia utaratibu tena kuangalia, tumegundua kwamba yako baadhi ya maeneo kulikuwa na changamoto ikiwemo taarifa ambazo zimeletwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ofisi yako ya Rais Utumishi na Utawala Bora imekwisha lifanyia kazi jambo hilo na imeshapeleka ombi jipya kwa ajili ya utatuzi wa hiyo kero iliyoingia ya mishahara, ambayo kupitia Wizara ya Fedha tunategemea kwamba tutapata fedha hizo na ili jambo litakwisha ndani ya wiki hii. Kwa nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba asiwe na wasiwasi, watumishi wake watarudishiwa payroll zao na mambo yataendelea vizuri. Lakini wazo langu, angalizo langu Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa halmashauri zote, watumishi wote walio chini ya serikali kuu na serikali ya mitaa wajiorodheshe na wajiunge na mfumo huu ili tuendelee kupimana katika utekelezaji wa majukumu kama ambavyo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameelekeza.
Asante sana, tunaendelea. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri Ridhiwani Kikwete kwa majibu yako. Tunaendelea Wizara ya Fedha. Nimwite sasa Mheshimiwa Shally Josepha Raymond, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Shally Joseph Raymond naomba swali lake namba 343 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri wa Fedha, majibu Mheshimiwa Mwigulu Nchemba.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, benki na taasisi za fedha hutoa mikopo yenye dhamana inayotosheleza, yani full secured, yenye dhamana inayotosheleza sehemu tu ya mkopo, yani partial secured, na isiyo na dhamana, yani unsecured. Hadi kufikia tarehe 31 Disemba 2023 zilikuwa zimetoa mikopo yenye jumla ya shilingi bilioni 33,194. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sasa serikali haina takwimu zinazotenganisha mikopo iliyotolewa kwa wanaume na wanawake. Hata hivyo, Benki Kuu ya Tanzania inatengeneza mfumo ambao ukikamilika utaweza kukusanya takwimu zinazotenganisha mikopo iliyotolewa kwa wanaume na wanawake kutoka kwenye benki na taasisi za kifedha. Aidha, serikali itaendelea na mchakato wa kuandaa sheria ya miamala salama na masijala bayana ya kielektroniki itakayotumika kusajili dhamana zinazohamishika ili kupanua wigo wa dhamana na hivyo kuwezesha wananchi wengi zaidi kupata mikopo Kutoka kwenye benki na taasisi za kifedha.
Mheshimiwa Priscus Tarimo kwa niaba ya swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninadhani maswali ya nyongeza hayatakuwepo kwa sababu maeneo aliyokuwa amejikita na majibu yanakinzana. Alikuwa amekusudia kujua maeneo yanayorasimishwa, yale maeneo ambayo yamejengwa holela hayapo kwa sababu jibu halijaenda moja kwa moja.
Kwa hiyo huna swali Mheshimiwa Priscus. Basi tunakushukuru. Mheshimiwa Condester Sichwale, swali la nyongeza. Mheshimiwa Cecilia Pareso, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi niweze kuuliza swali dogo la nyongeza. Benki zetu bado riba ni kubwa sana sana. Je, serikali haina mpango wa kufikiria kupunguza riba ili angalau wananchi walio wengi waweze kukopa katika mabenki yetu?
Mheshimiwa Dr. Mwigulu, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali iko kwenye mpango huo na jambo hilo la linalohusisha riba ni jambo mtambuka, lina hatua nyingi mpaka kufikia kwenye hatua hiyo. Moja ya hatua ambayo serikali imefanya, umeona kwenye masuala ya sensa na makazi, masuala ya vitambulisho vya taifa, hayo yote ni ya kuwezesha wananchi watambulike ili kupunguza riski, na riski zikipungua definitely tutakuwa tunaenda kwenye uelekeo huo. Lakini pia tunaendelea kuongea Benki Kuu pamoja na mabenki kuweza kuona utekelezaji wake ili uweze kufanyika bila kuathiri sekta ya fedha.
Tunakwenda kwenye swali linalofuata, nimwite Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara, mbunge wa Tarime Vijijini, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tarehe 10 Mei 2024 nilipata taarifa ya kujibiwa swali utaratibu wa kupata bidhaa moja kwa moja kutoka Tanzania na Kenya mpakani Sirari. Hili swali haliendani na majibu ambayo Mheshimiwa Waziri amenisoma hapa.
Hebu rudia Mwikwabe. Mwikwabe, si ungeuliza swali lako la msingi? Swali la msingi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba swali langu lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kituo cha forodha kata ya Itirio Mkato Bikonge ni miongoni mwa vituo tarajiwa vya forodha vitakavyofanyiwa tathmini na Mamlaka ya Mapato Tanzania katika mwaka 2024 2025. Tathmini itafanyika kwa kuzingatia vigezo mahususi ikiwemo uwiano wa gharama za ukusanyaji wa mapato na kiwango cha kodi kinachotarajiwa kukusanywa katika kituo hicho. Endapo kituo hicho kitakidhi vigezo, mchakato wa uanzishwaji utaanza na kwa kushirikiana na Sekretarieti ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie fursa hii kuwaelekeza wafanyabiashara wanaotumia mpaka wa Tanzania na Kenya uliopo kata ya Itirio Bikonge kuendelea kutumia vituo rasmi vya forodha vya karibu ikiwemo kituo cha forodha cha Sirari ili kurahisisha zoezi la ulipaji kodi na ukusanyaji wa mapato ya serikali.
Mheshimiwa Mwikwabe, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, bahati nzuri Mheshimiwa Waziri alienda Sirari. Nilianza mwanzoni kwamba mimi nilitaka nieleze utaratibu wa kupata bidhaa moja kwa moja kutoka Kenya na Tanzania, kwa sababu wale wachuuzi wa kawaida hawaruhusiwi kupitisha bidhaa pale, na Jumamosi gari ya TRA ilimfukuza kijana akiwa na bidhaa ya plastiki, ikampiga ikamuingiza kwenye mtaro, na anapozungumza ndugu zake wameshazika. Sasa anachozungumza hapa ni habari ya Bikonge ambayo niliuliza mwaka jana, bidhaa kutoka Kenya. Sasa hivi Mheshimiwa Mwenyekiti, kule Sirari mbolea ya Tanzania ni ghali kuliko ya Kenya. Hakuna utaratibu watu wa kawaida kulima. Mabati kutoka Kenya Tanzania ni ghali. Sasa ndio nataka nipate majibu kwamba ni lini Mheshimiwa Waziri atakuwa utaratibu wa kawaida. Mtu wa kawaida bati 10, 5, simenti Mafuta ya kula, sukari wanapataje kutoka Kenya kuliko wale ambao wananunua kwa bulk procurement?
Na uliza Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, bidhaa yeyote inayotoka nje ya nchi hata kama ni kalamu moja inapaswa kufuata utaratibu. Kwa hiyo anachokisema Mheshimiwa mbunge anasemea kwamba kama mtu wa kawaida akiwa na bati 15, bati 20, kwa mujibu wa utaratibu bidhaa yeyote inayotoka nje inatakiwa ifuate utaratibu wa kuvuka mpaka. Kwa hiyo tunachoweza tu kufanya sasa hivi tunaongea na wenzetu wa Ofisi ya Rais TAMISEMI kuangalia si tu kwa mpaka wa Bikonge wa Bikonge na maeneo mengine, kuangalia utaratibu wa kuwarahisishia wananchi ambao wanatoka maeneo ya mbali zaidi, na hicho ndo ambacho tunafanyia tathmini, kwa sababu yako maeneo yale. Nilishamsikia ndugu yangu wa Ngorongoro, nimemsikia ndugu yangu wa Kakonko, na mipaka mingine mingi waheshimiwa wabunge mmekuwa mkiongelea. Kwa hiyo tunatafuta jawabu la moja kwa moja kwa wananchi ambao wako mbali sana na mpaka na bidhaa walizobeba sio nyingi, lakini kwa sheria ilivyo sasa hivi bidhaa yeyote inatakiwa ipite mpaka ulio rasmi na iweze kuwa cleared na customs. Kwa hiyo kwa hoja za waheshimiwa wabunge tunaendelea kushauriana na wenzetu Ofisi ya Rais TAMISEMI ambao coverage yao iko kubwa kuliko ofisi zetu za forodha, ili tuweze kuona namna ambavyo tunaweza tukawarahisishia wananchi wa mipakani.
Mheshimiwa Condester Sichwale, swali la nyongeza.
Asante. Mheshimiwa Waziri, mwaka 2021 ulifika jimboni kwetu Momba ukafanya ziara, ukaangalia pale mahali tulikuwa tunapendekeza kupata kituo cha forodha Chipumpu kata ya Kapele. Na kwa taarifa nilizonazo kwamba wenzetu wa Zambia pia wametembelea upande ule wameona panafaa. Swali letu, je, umefikia wapi mpaka sasa ili tuweze kupata kituo hicho cha forodha kipya ambacho kina maslahi mapana sana kwa taifa letu lakini na kwa mapato ndani ya halmashauri ya jimbo la Momba?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Chipumpu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli nilipita katika eneo lile, nilishaliona na tathmini hiyo inaendelea, na kupitia vikao vya pamoja vya ujirani mwema ambavyo ni high level ambavyo vilihusisha viongozi wetu wakuu wa nchi ya Tanzania pamoja na Zambia. Maelekezo yaliyotolewa ni tufanyie kazi vituo hivyo vyote ili tuweze kupunguza congestion ambayo inatokea pale Tunduma. Kwa hiyo hilo ni moja ya jambo ambalo litaendelea kufanyiwa kazi pamoja na kule Kalambo. Kwa hiyo tathmini zitakapokamilika, Mheshimiwa mbunge tutakujulisha na kazi zitaendelea.
Mheshimiwa Engineer Chiwelesa, swali la nyongeza.
Asante sana mwenyekiti. Tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka 2016 serikali ilisaini mkataba na kampuni ya Motovan kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha forodha cha Nyakanazi kwa thamani ya bilioni 25. Ujenzi ulianza lakini baadaye ukasimama na kituo hicho kimetelekezwa na miundombinu iliyokuwa imefanyika mwanzo yote inaharibika sasa. Naomba kujua kauli ya serikali. Ni lini umaliziaji wa kituo kile utafanyika ili pesa ya walipa kodi ambayo ilikuwa imeshawekezwa pale iweze kukamilika na hatimaye thamani ile ambayo tulitarajia kuipata watu wa Biharamulo tuipate kupitia kituo kile. Asante sana.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hili ni la kiutawala na ni utekelezaji wa mradi ambao unafuata mtiririko wa fedha. Nimelipokea, taongea na wenzetu wa mamlaka ya mapato pamoja na Wizara ya Fedha ili kuweza kuhakikisha kwamba fedha zinafuata mtiririko ili kuweza kukamilisha mradi uliotajwa.
Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru kwa majibu yako kwa waheshimiwa wabunge. Tunaendelea Wizara ya Kilimo. Nimwite Mheshimiwa Margaret Simwanza Sitta, mbunge wa Urambo, sasa aulize swali lake.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa swali langu 345 lipatiwe majibu.
Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Hussein Bashe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Margaret Simwanza Sitta, mbunge wa Urambo kama ifuatavyo. Katika kipindi cha miaka mitatu mfululizo kuanzia 2021 hadi 23/24, upatikanaji wa pembejeo za tumbaku umekuwa kwa kiwango kinachoridhisha. Aidha, changamoto ya upatikanaji wa jute twine, cotton twine umejitokeza katika msimu wa 23/24 ambapo pembejeo hizo zilichelewa na msingi wa ucheleweshaji huo ni mabenki kuchelewa kutoa letter of credit.
Katika kutatua changamoto hii, serikali inaendelea kuhamasisha makampuni ya ndani yawekeze katika uzalishaji wa ndani wa kamba na magunia. Aidha, serikali imeandaa utaratibu wa kutumia bodi ya tumbaku, kampuni yetu ya serikali ya TFC na muungano wa vyama vikuu vya ushirika TCJE kuagiza pembejeo za misimu miwili miwili. Lengo ni kuhakikisha upatikanaji wa pembejeo za zao kwa wakati.
Mheshimiwa Simwanza Sitta, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, namshukuru Mheshimiwa Waziri kwa majibu yake, lakini na maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Swali la kwanza, je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha kwamba wakulima wa tumbaku nao wanapata mbolea ya ruzuku? Swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, wako wakulima wa tumbaku ambao waliuza tumbaku yao tangu mwaka wa fedha kipindi cha kilimo mwaka 2020/21, wameuza tumbaku yao mpaka leo hawajalipwa na wanaidai serikali wanawadai walionunua zaidi ya milioni 72. Mheshimiwa, serikali inawasaidiaje wakulima wa tumbaku wa Urambo ambao jambo hili linawakwaza sana?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya Mama Samuel Sitta kama ifuatavyo. Kuhusu madai ya wakulima wa msimu wa 19-20 ambapo ni kama jumla ya dola milioni 5 kwa sekta nzima, nataka tu kumhakikishia, cha kwanza, serikali imefutia hizi kampuni zote ununuzi na ushiriki kwenye sekta ya tumbaku. La pili, serikali sasa hivi tuko kwenye hatua za mwisho kuwapeleka mahakamani kwa ajili ya madai haya ya wakulima, na tunawapeleka mahakamani pamoja na wakurugenzi at a personal capacity, kwa sababu walikuwa ni garanta kwenye biashara hii. Kwa hiyo nataka nimwahakikishie kwamba serikali imeendelea kuchukua hatua katika hili, na mwaka uliofuata mpaka sasa kampuni yoyote ambayo imekuwa ikichelewesha malipo ya wakulima tumekuwa hatuiruhusu kuendelea kuwepo katika sekta ya tumbaku. Kwa hiyo tunaendelea kuboresha. Nimwahakikishie na niwahakikishie wakulima wa tumbaku kwamba sasa hivi tumeamua kuwapeleka mahakamani hawa wafanyabiashara na tutachukua hatua ili tuweze kurecover fedha za wakulima. Kuhusu swala la ruzuku, nataka tu niwahakikishie wakulima wa tumbaku katika bajeti yetu mliotupitishia waheshimiwa wabunge mwaka huu wa zao la tumbaku tumeliweka kuwa moja ya zao ambalo tunalipatia ruzuku katika uzalishaji kuanzia mwaka ujao wa fedha. Lakini kwa sababu mwaka huu wakulima wa tumbaku wamepata tatizo la mvua nyingi, uzalishaji kwa maana ya quantity haijaathirika, lakini ubora wa tumbaku kidogo umeshuka kwa sababu ya mvua nyingi. Serikali imeamua kwamba zao la tumbaku litakuwa sehemu ya subsidy scheme kwenye NPK 10-18-24 yenye thamani ya bilioni 13 ili kuweza kushusha gharama zao za uzalishaji.
Mheshimiwa Selemani Kakoso, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Kwa kuwa bei za zao la tumbaku mwaka huu zinaonekana ziko chini sana baada ya zao la tumbaku kukumbwa na tatizo la mvua nyingi, serikali ina mkakati gani wa kuwapunguzia wakulima gharama za uzalishaji ambazo zimewalazimu mwaka huu watumie pembejeo mara mbili ya kile kiwango kinachotakiwa? Serikali wanatusaidiaje wakulima wa tumbaku?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani narudia tena jibu nililojibu kwenye swali la Mheshimiwa Samuel Sitta. Ni kwamba baada ya kuona hali ya mvua na gharama za uzalishaji na wakulima wametumia pembejeo zaidi ya mara moja mara mbili mwaka huu ili kulinda zao la tumbaku, serikali itatoa kwenye gharama za uzalishaji ruzuku ya shilingi bilioni 13 kwa wakulima wa tumbaku katika mwaka huu wa fedha ambao tunaendelea nao.
Tumeshaanza kukusanya takwimu kupitia vyama vyao vya ushirika na bodi ya tumbaku ili kuweza kuwapunguzia gharama, kwa sababu tusipofanya hivyo wanaweza wakapata hasara na kuwavunja moyo, kwa sababu sasa hivi kwa jitihada walizofanya wakulima, Tanzania imekuwa ni nchi ya pili ya uzalishaji wa tumbaku Afrika kutoka nchi ya tano.
Swali la nyongeza Mheshimiwa, nilikuwa na Dr. Christine Ishengoma.
Asante sana mwenyekiti kwa kuniona. Je, serikali ina mpango gani wa kuwatafutia soko la uhakika wakulima wa mazao ya viungo katika halmashauri ya Morogoro Vijijini?
Majibu Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mama Ishengoma kama ifuatavyo. Moja, mazao ya spices yalikuwa hayajawekwa katika utaratibu mzuri na kuya categorize katika eneo gani la mazao. Cha kwanza, serikali ilichochukua hatua, tumeyaweka katika mazao ambayo yanakuwa yanatazamwa kama ni mazao ya horticulture. Kwa hiyo hilo la kwanza. La pili, serikali imechukua hatua kwa ajili ya kuhakikisha tunapata ithibati ya kimataifa ili mazao yetu yaweze kufunguliwa katika masoko mbalimbali, na nataka niwape taarifa kwamba sasa hivi mazao yetu ya viungo yamepata ithibati ya kuwa miongoni mwa mazao ambayo ni organic katika soko la dunia na yameanza kutoka kwenda maeneo mbalimbali. La tatu, kama serikali ili kuweza kuwasaidia wakulima wa mkoa wa Morogoro na mkoa wa Tanga wa mazao ya viungo, serikali imechukua hatua ya kukigeuza kituo chetu cha utafiti cha Tanga kuwa Center of Excellence kwa ajili ya spices. Kwa hiyo na lenyewe nayo tumeweka katika ramani kama mazao muhimu ya export na tunaendelea kufanya jitihada. Shukuru.
Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana kwa majibu yako kwa waheshimiwa wabunge. Tunaendelea. Wizara ya Mifugo, Mheshimiwa Injinia Mwanaisha Ulenge, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa niaba ya Mheshimiwa Mwanaisha Ulenge, naomba sasa swali lake lipatiwe majibu ya serikali.
Naibu Waziri Mheshimiwa Alex Mnyeti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara ya Mifugo na Uvuvi kupitia programu ya kuendeleza kilimo na uvuvi AFDP chini ya mfuko wa IFAD inaendelea kuliwezesha Shirika la Uvuvi Tanzania, yani TAFICO, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa kiwanda cha kuchakata samaki katika eneo la Kilwa Masoko, ambapo eneo la ujenzi wa kiwanda hicho lina ukubwa wa ekari 8.5. Aidha, mpaka sasa taarifa ya awali ya upembuzi yakinifu imewasilishwa TAFICO kwa ajili ya kufanyiwa mapitio na inategemewa kukamilika mwisho wa mwezi Mei 2024. Mheshimiwa Mwenyekiti, Januari 2022 kampuni Alibakoa Group kutoka nchini Hispania inayomiliki meli ya FV Pacific Star inayopeperusha bendera ya Tanzania iliingia makubaliano na mamlaka ya kusimamia uvuvi wa bandari kuu, yani DSFA, ya kujenga kiwanda cha kuchakata samaki katika eneo la kijiji cha Mwambani kilichopo halmashauri ya jiji la Tanga. Aidha, hatua inayofuata kwa sasa katika eneo hilo ni kufanya tathmini ya athari za kimazingira itakayowezesha kuanza kwa ujenzi wa kiwanda hicho. Vile vile, serikali inaendelea kuweka mazingira wezeshi ya uwekezaji na kuboresha miundombinu ya uvuvi katika maeneo mbalimbali nchini ikiwemo ukanda wa Bahari ya Hindi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Mariam Kisangi kwa niaba ya Mheshimiwa Ulenge, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kunipa nafasi niweze kuuliza maswali ya nyongeza. Kwa kuwa mkoa wa Tanga ni umezungukwa na bahari, pamoja na mipango mizuri ya serikali, je, serikali haioni haja sasa ya kutoa mafunzo kwa wavuvi wa mkoa wa Tanga kupitia chuo cha VETA cha Tanga mjini na Mkinga kama vile walivyofanya wenzao wa Chato? Swali la pili, kwa kuwa mkoa wa Dar es Salaam umezungukwa na bahari ya India, sehemu za kuanzia na jimbo la Kawe mpaka kule jimbo la Kigamboni limezungukwa na bahari ya Hindi, lakini sioni kwamba kuna mpango wowote wa kujenga kiwanda cha kuchakata mazao ya samaki. Je, serikali ina mpango gani sasa wa kujenga kiwanda cha kuchakata samaki katika mkoa wa Dar es Salaam?
Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze na hili la kwanza kwamba kutoa mafunzo kwa wavuvi katika mkoa wa Tanga. Kwanza, wizara tayari imeshaanza kutoa mafunzo katika kwa wavuvi katika maeneo mbalimbali nchini. Kwa hivyo tuko tayari pia kuendelea kutoa mafunzo katika mkoa wa Tanga, na kama specific Mheshimiwa mbunge anajua kuna wavuvi wanahitaji mafunzo, pia tuko tayari kuwapa elimu. Lakini tayari tumeshaendelea kutoa mafunzo katika ziwa Victoria, ziwa Tanganyika na maeneo mbalimbali, na kama Mheshimiwa mbunge sasa tuko tayari kutoa mafunzo katika mkoa wa Tanga kwa wavuvi wanaozunguka kwenye bahari ya Hindi. Lakini mpango wa kujenga viwanda pembezoni, kama nilivyosema kwenye jibu la msingi kwamba mwambao wa bahari ya Hindi, serikali tayari ina mpango wa kujenga kiwanda kule Tanga kupitia wawekezaji, lakini pia wale maeneo ya Dar es Salaam pia tuko tayari kujenga viwanda vya kuchakata mazao ya bahari. Kwa mfano kule Tafico tunafufua kile shirika letu la Tafico ambao itakuwa na uwezo wa kuchakata mazao yetu ya baharini kwa ajili ya kuyaongeza uthamani, kuongeza ubora na kuyafanya kuwa na thamani katika mazao yetu yote ya baharini. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, nimhakikishie kwamba serikali inaendelea kujipanga kuhakikisha kwamba tunaongeza viwanda, lakini pia tunahamasisha wawekezaji mbalimbali kupitia maeneo mbalimbali ambao wako tayari kuwekeza katika eneo hilo. Pia tunahamasisha hata Mheshimiwa mbunge kama ana nafasi hiyo, tunamuomba pia naye tuendelee tushirikiane kwa pamoja kuhamasisha wawekezaji wa mazao hayo ili tuweze kuongeza viwanda vya samaki. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, swali la nyongeza.
Asante mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kwa kuwa Ziwa Nyasa ni ziwa kubwa na lina samaki zaidi ya aina 10, je, hamuoni umuhimu sasa serikali ikajenga kiwanda wa kuchakata samaki katika ziwa lile?
Jibu Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, katika Ziwa Nyasa kama alivyosema Mheshimiwa mbunge, serikali tunaendelea kuhamasisha wawekezaji mbalimbali. Kimsingi serikali haiwezi kujenga viwanda kila sehemu. Ndio maana serikali inazidi kuhamasisha wawekezaji mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali kuja kuwekeza katika maeneo haya. Kwa hiyo nimhakikishie mbunge kwamba tutalifanyia kazi, tutatafuta wawekezaji kuja kuwekeza katika eneo hilo. Asante Mwenyekiti.
Mheshimiwa Esther Matiko, kwa kifupi.
Kwa kuwa serikali imeanzisha programu ya kugawa boti na vizimba ambavyo vitapelekea uzalishaji mkubwa sana wa samaki, na kwa kuwa mkoa wa Mara tulikuwa na viwanda vitano vya kuchakata samaki na kwa sasa vimekufa, nikataka nijue ni nini mkakati wa serikali kuhakikisha kwamba inafufua viwanda vile ili sasa haya mazao ya samaki ambayo yanavuliwa kutokana na vizimba na boti ambazo imeanzisha yaweze kupata sehemu ya kuchakatwa.
Majibu kwa kifupi Mheshimiwa Naibu Waziri.
Kweli ni kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, viwanda vilivyokuwa vikizunguka maeneo ya kanda ya ziwa vingi vimekufa, na vimekufa kwa sababu hakuna mazao yanayoweza kuchakatwa kwenye viwanda hivyo. Kwa hiyo mkakati wa kwanza wa serikali kama tulivyosema hapo jana kwamba tunahamasisha wavuvi wajikite kwenye ufugaji wa kisasa ambao ni ufugaji wa vizimba. Na ufugaji huu wa vizimba production yake itakapoanza automatic viwanda vitarudi vyenyewe, kwa sababu ukweli ni kwamba viwanda vimekufa baada ya kukosa material. Sasa raw materials ikishapatikana automatic viwanda hivyo vitarudi. Kwa hiyo nimhakikishie mbunge kwamba tutakapoanza kuzalisha wale samaki kupitia vile vizimba, viwanda lazima vifufuliwe, vifufuke ili kuweza kuchakata mazao hayo ya samaki.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yako kwa waheshimiwa wabunge. Tunakwenda Wizara ya Uchukuzi. Nimuite sasa Mheshimiwa Asha Abdullah Juma, mbunge wa viti maalum, aulize swali lake.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba suala langu 347 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri Mheshimiwa Kihenzile.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mabasi yote ya masafa marefu hupangiwa ratiba na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA, ambazo huonyesha stendi za kupakia na kushushia abiria pamoja na muda wa kusimama kwenye stendi hizo. Aidha, mabasi ya masafa marefu yamepangiwa kusimama katika stendi moja tu kwa kila mkoa, isipokuwa pale ambapo basi hilo lina abiria anayeshuka katika stendi ya wilaya. Utaratibu huo umepangwa ili kuondoa usumbufu na ucheleweshaji wa abiria wa masafa marefu kwa kuwalazimisha kuingia kwenye stendi hata kama hawana abiria wa kupanda au kushuka. Hivyo basi hailazimiki kuingia katika stendi ya wilaya iwapo hakuna abiria wanaoshuka au kupanda. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa madereva wanaokaidi kuingia stendi za mikoa na kushushia abiria nje ya stendi hususani barabarani, madereva hao wanakiuka maelekezo ya kifungu cha 50 kifungu cha kwanza cha Sheria ya Usalama Barabarani sura ya 168 kinachomzuia mtu yeyote kuegesha au kusimamisha gari barabarani bila kujali watumiaji wengine wa barabara, hivyo wanavunja sheria.
Mheshimiwa Asha, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa majibu ya serikali. Kwa kuwa bado kuna ukiukwaji wa utaratibu huu na bado wananchi wanaosafiri kwa kutumia mabasi ya mbali wanaendelea kupata usumbufu mkubwa barabarani, swala langu la kwanza, je, ni lini serikali itaweka vifaa mtandao vya kidijitali kwenye stesheni zote kuhakikisha kwamba jambo hili linadhibitiwa kijumla? Swala la pili, ni lini serikali itaweka ripoti lau ya mwezi mwezi ya kuonesha waliohalifu amri hii na faini au adhabu walizopata ili kuwa fundisho kwa wengine?
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema kwenye jibu la msingi, mabasi makubwa hayafungwi wala kulazimishwa kushusha abiria au kusimama kwenye stendi za wilaya isipokuwa za mkoa. Lakini kwa maana ya stendi za mkoa, yale ambayo hayasimami, na kwa maana ya hoja yake ya Mheshimiwa mbunge kwamba tuweke mfumo wa kidigitali, tayari serikali imeshaanza, na hivi ninavyozungumza tumeshaanza majaribio katika stendi mbili, stendi ya 88 Dodoma pamoja na Magufuli Dar es Salaam. Tunataka tufike wapi? Tunataka ifike mahali msafiri wa basi awe anaona kwenye screen kama inavyokuwa kwenye airport kwamba basi langu liko wapi, litafika saa ngapi. Lakini jambo la pili, kuhusiana na hoja yake ya ni lini tutaweka ripoti hadharani za wahalifu na faini tulizowapiga. Kwa sasa serikali haijaanza mchakato huo au mfumo huo. Tutapokea kama ushauri, tuchakate na kupima kama je, tuko tayari kwa sasa kuanza kuainisha wahalifu wote kwenye nchi yetu, wamekosa wapi, wamepigwa faini kiasi gani. Tukiona ina tija tutaanza kutekeleza pia.
Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru kwa majibu yako kwa waheshimiwa wabunge. Tunakwenda Wizara ya Maji. Nimwite sasa Mheshimiwa Aida Joseph Khenani, mbunge wa Nkasi Kaskazini, aulize swali lake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Naomba sasa swali langu namba 348 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, Mheshimiwa Kundo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Aida Joseph Khenani, mbunge wa jimbo la Nkasi Kaskazini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, wilaya ya Nkasi ina jumla ya vijiji 90 ambapo kati ya vijiji hivyo vijiji 66 vinapata huduma ya maji safi. Katika kuboresha huduma ya maji wilayani humo, serikali imekamilisha utekelezaji wa miradi minne inayohudumia vijiji vya Liazumbi, Kacheche, Masoro pamoja na Itindi. Aidha, utekelezaji wa miradi mitatu itakayohudumia vijiji vya Korongwe, Isare na Matara inaendelea ambapo inatarajiwa kukamilika mwezi Juni 2024 na kunufaisha wananchi wapatao 52,192 wa vijiji hivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile serikali mwaka wa fedha 2024/25 imepanga kutekeleza miradi ya maji itakayonufaisha vijiji vya Ninde, Kipili, Kalila, Mkombe, Mpenge, Mandakelenge, Bumanda, Isaba, Kasovu, Utinta, Uhuru, Kasanga, Kasambara, Msamba pamoja na Izinga. Pia mwezi Juni 2024 washirika wa maendeleo USAID watatekeleza miradi itakayonufaisha vijiji 7 vya Mwampembe, Kizumbi, Katenge, Lyapinda, Ng'anga, Mwinza na Kasapa, wakati vijiji vinne vya Mbwendi, Kalundi, Liele na Kujengea kupitia programu ya visima 900. Kukamilika kwa miradi hiyo kutawezesha kuboresha huduma ya maji wilayani Nkasi kutoka wastani wa asilimia 50.3 ya sasa kufikia wastani wa asilimia 87.1 ifikapo Juni 2025.
Mheshimiwa Aida Khenani, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru na nimepokea majibu ya serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, nina maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, mwaka wa fedha ambao tunaumaliza mwezi ujao, serikali ilitenga fedha kwa ajili ya kujenga mradi wa mji wa Namanyere wenye gharama ya bilioni 6.75. Mpaka sasa nazungumza bado mwezi mmoja tu mmepeleka milioni 950. Ni lini mtapeleka fedha iliyobaki kwa muda huu uliobakia na mkandarasi aende site kwa ajili ya ujenzi wa hilo bwawa? Swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Waziri amekiri hapa upatikanaji wa maji ni 50%, lakini upotevu wa maji ni 47%. Serikali hamuoni kuna haja sasa ya kupeleka fedha haraka tuanze ukarabati, kwa sababu hata kwenye hicho kiasi kidogo kinapotea?
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa mbunge. Anafanya kazi kubwa sana kwa wananchi wake wa Nkasi Kaskazini na kwa kweli anaendelea kushirikiana vizuri sana na serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba anashiriki katika utekelezaji wa miradi inayopatikana katika jimbo lake. Ni kweli kabisa tuna mradi wa bilioni 6.75 na mwisho wa mwezi huu serikali tunaenda kusaini mkataba na mkandarasi ili aweze kuingia, na hizo fedha ambazo zilitengwa katika bajeti ya mwaka 23/24 ni fedha ambazo ni kwa ajili ya malipo ya awali. Kwa hiyo mkandarasi akisha saini mkataba, basi fedha hizo atalipwa na ataingia site kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huo. Na jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu upotevu wa maji, ni kweli kabisa kama ambavyo Mheshimiwa mbunge amesema upotevu ni 47% na upatikanaji wa maji ni 52.9 nadhani. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kikubwa ambacho naweza kukisema hapa ni kwamba upotevu wa maji unaweza kutokana na miundombinu, inaweza kutokana na usimamizi, lakini inaweza kutokana na teknolojia ambayo tunaitumia. Na ndio maana Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo, Daktari Samia Suluhu Hassan, tunaondoka kwenye mechanical meters tunaenda kwenye smart prepaid water meters. Lengo ni katika kuhakikisha pia tuna reduce ile upotevu wa maji, lakini vile vile tunaenda kuhakikisha kwamba tunapeleka, na mwezi wa 4 Mheshimiwa mbunge tumempelekea milioni 400 kwa ajili ya ukarabati wa mji wa Namanyere kuhakikisha kwamba ule uharibifu na upotevu ambao ulikuwa unatokea basi wananchi waweze kurejeshewa huduma na waweze kupata maji safi na salama. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Mheshimiwa Awak, kwa kifupi sana.
Asante mwenyekiti. Je, serikali ina mpango gani wa kuweza kuwapatia wananchi wa mji wa Karatu wa dharura ambao wamepata changamoto ya kujaa bwawa pale mji wa Karatu na pampu mbili kushindwa kufanya kazi? Je, mpango wa serikali ni upi wa kuweza kuwasaidia wananchi wa mji wa Karatu?
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali daima imekuwa na utaratibu wa kuchukua hatua za dharura pale ambapo kunatokea matukio ya dharura. Na nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, naomba nilipokee na tuwaagize wataalamu wetu wakafanya tathmini na tuone kwamba tunatakiwa kuchukua hatua gani ili kutatua changamoto hiyo. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Kunti Majala, swali la nyongeza kwa kifupi tafadhali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, jiji la Dodoma bado linakumbwa na adha kubwa ya upatikanaji wa maji. Pamoja na jitihada kubwa za DUWASA kuchimba visima Nzuguni, lakini maji bado ni shida kwa wakazi wa Dodoma. Serikali, mna mkakati gani wa kuiongezea fedha DUWASA ili iweze kukidhi mahitaji ya upatikanaji wa maji kwa wakazi wa jiji la Dodoma?
Majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatambua na serikali inatambua changamoto ya maji na tunatambua umuhimu wa kuwepo na maji ya kutosha kwa wakazi wa jiji la Dodoma kwa sababu ndio makao makuu ya nchi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mkakati wa muda mfupi wa kuchimba visima vya Nzuguni pamoja na Nara, lakini vile vile tuna mpango wa kati na tuna mpango wa muda mrefu. Na juzi hapa Mheshimiwa Mwenyekiti tumetangaza tenda ya bwawa la Farkwa, ambapo tunaamini kwamba bwawa hilo likishapata mkandarasi na kuanza kujengwa litatatua. Huo ni mpango wa muda mrefu. Lakini pia serikali imejipanga kuhakikisha kwamba DUWASA inaongezewa nguvu ili iweze kutatua changamoto ambazo zinajitokeza kila mara hapa.
Mheshimiwa Flatei Massay, kwa kifupi tafadhali.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Bajeti ya mwaka huu tuna visima uliopangia kuchimbwa Mbulu vijijini. Je, lini mnachimba visima hivi ili wananchi wapate maji?
Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sijaisikia vizuri.
Anasema hajasikia vizuri.
Katika bajeti ya mwaka huu ambao unaisha mwezi ujao, kuna visima vitano tulikuwa tuchimbe Mbulu vijijini. Je, lini tunachimba visima hivi ili wananchi wapate maji?
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze Mheshimiwa Flatei Massay kwa kazi nzuri anayoifanya, lakini serikali na sekta ya maji tuna maelekezo mahususi kutoka kwa Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia miradi yote ya 21 22, 22 23, 23 24 ili kuhakikisha kwamba kule ambako tumeshafanya mkataba na wananchi kwamba tunawapelekea maji, basi miradi hiyo tukaikamilisha kwa wakati ili Watanzania wapate maji safi na salama. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Waheshimiwa wabunge, tunaendelea. Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Kenneth Ndingo aulize swali lake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Naomba sasa swali namba 349 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Pinda.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kabla ya kujibu swali hili naomba kwanza niombe radhi kwamba Mheshimiwa aliyeuliza swali ni mbunge wa Mbarali na sio mbunge wa viti maalum. Naomba hiyo ingie kwenye answer. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi sasa jumla ya vijiji 4024 kati ya vijiji 12318 vilivyopo nchini vimeandaliwa mipango ya matumizi ya ardhi. Serikali inaendelea kutekeleza mikakati mbalimbali ya kuhakikisha kuwa vijiji vyote nchini vinaandaliwa mipango ya matumizi ya ardhi. Miongoni mwa mikakati inayoendelea kutekelezwa ni pamoja na kuzihimiza mamlaka za upangaji kutenga fedha kwa ajili ya uandaaji wa mipango ya matumizi ya ardhi vijijini, kuendelea kutenga bajeti kwa Tume ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi, kuandaa, kuwezesha na kusimamia upangaji wa matumizi ya ardhi, kuhamasisha wadau kuchangia upangaji wa matumizi ya ardhi na kubuni miradi ambayo inawezesha uandaaji wa mipango ya matumizi ya ardhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara ilibuni na kutekeleza mradi wa uboreshaji wa usalama wa miliki LTIP ambao umelenga kuwezesha uandaaji wa mipango ya matumizi ya ardhi miradi 1667 katika kipindi cha miaka 5. Aidha, serikali kupitia Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi imetenga jumla ya shilingi bilioni 5 milioni 41 laki 232 elfu kwa ajili ya kuiwezesha tume kuendelea kupanga matumizi ya ardhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na wananchi wote wa Mbarali na maeneo mengine ya nchi kuwa azma ya serikali ni kupanga miji na vijiji vyote ili kukabiliana na ongezeko la mahitaji ya ardhi linalochangiwa na sababu mbalimbali ikiwemo ongezeko la watu. Niendelee kutoa rai kwa waheshimiwa wabunge kuhakikisha halmashauri zao zinaendelea kutenga fedha kwa ajili ya kupanga miji na kuandaa mipango ya matumizi bora ya ardhi vijijini.
Mheshimiwa Bahati Ndingo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa fursa ya kuuliza maswali madogo mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa muda mrefu tumeshuhudia ndani ya bunge lako bajeti ya wizara yetu ya ardhi ikiendelea kupanga fedha kwa kiasi kidogo kwenye swala zima la upimaji wa ardhi, kitu ambacho kimepelekea uotaji wa holela wa miji, lakini vile vile asilimia 25 tu ya taifa letu ndio iliyopimwa. Nini mkakati wa kibajeti inayokuja kuona sasa mnaongeza fedha katika swala zima la kupima ardhi? Lakini swala la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeona kwamba sekta hii ya ardhi ni sekta kubwa na yenye changamoto nyingi. Sasa mnaonaje sasa mkaanzisha mamlaka maalumu ya kusimamia sekta hii muhimu nchini?
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Nikianza na swali lake la nyongeza la kwanza kwamba tumekuwa tukiwekewa kiasi kidogo cha fedha katika mipango yetu ya kupima miji yetu. Kama nilivyojibu kwenye swali la msingi, wizara ina mikakati mbalimbali na kwa sasa imeanzisha mazungumzo na Wizara ya Fedha ili kuona uwezekano wa kupata fedha za ziada kwa ajili ya kukamilisha miradi hii ambayo kimsingi itakapokuwa imekamilika, kwanza itatupunguzia migogoro mingi ya ardhi ambayo inaendelea hapa nchini kwa sababu ya kugongana kutokana na kutopimwa kwa mamlaka kwa miji yetu. Lakini pili, kuhusu mamlaka, kuwa na mamlaka maalumu inayosimamia ardhi, ni kweli na ni mpango wa wizara na tayari tumeshaanza mchakato. Tunaanzisha kamisheni ya ardhi ambayo itaenda kufanya kazi kama zilivyo mamlaka nyingine, kwa mfano idara ya maji, TARURA wanafanya kazi separate ingawa wanahudumia wananchi kule kule vijijini. Kwa hiyo hata sisi tutakuwa na kamisheni ya ardhi ambayo itakuwa na kamishina mkuu na mtiririko wake utakwenda mpaka vijijini huko kuwa na wawakilishi wa idara yetu. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, tunakushukuru sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Tunaenda Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Nimwite sasa Mheshimiwa Emmanuel Adamson Mwakasaka, mbunge wa Tabora Mjini, aulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba swali langu namba 350 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Nape Nnauye.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Emmanuel Adamson Mwakasaka, mbunge wa Tabora mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote, yani UCSAF, imejenga minara ya mawasiliano ya simu 7 katika jimbo la Tabora mjini. Minara hiyo ilijengwa na Vodacom na Halotel katika kata za Itetemia, Kabila, Kalunde, Ndevelwa, Tumbi na Uyui kupitia awamu mbalimbali za miradi iliyotekelezwa kati ya 2017 na 2020. Mheshimiwa Mwenyekiti, kata ya Ifucha na kata ya Kiloleni zitajengewa minara na kampuni ya Honora, yani Tigo. Kwa upande wa kata ya Kakola, mfuko wa mawasiliano kwa wote umeingia mkataba na TTCL kwa ajili ya kujenga mnara katika kata hiyo. Utekelezaji wa mradi huu ni wa miezi 24 kuanzia tarehe 13 Mei 2023 mkataba uliposainiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kukamilika kwa utekelezaji wa miradi hii, serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote itafanya tathmini ya hali ya mawasiliano katika jimbo la Tabora mjini ili kubaini mahitaji halisi ya mawasiliano ya simu na kuchukua hatua stahiki kwa kadri upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Mwakasaka, maswali ya nyongeza kama yapo.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kuipongeza serikali hasa kwa kuboresha mitandao ya mawasiliano katika jimbo langu la Tabora mjini. Lakini pamoja na hayo, nina swali moja tu la nyongeza. Kata ya Malolo, maeneo ya wafugaji, maeneo ya Usenge, lakini na kata ya Ikomwa pamoja na kata ya Ntalikwa bado kuna matatizo makubwa ya mawasiliano. Sijui serikali, waheshimiwa wabunge ndio jina linaitwa hivyo, bado kuna matatizo makubwa ya mawasiliano. Sijui serikali ina mpango gani kuboresha mawasiliano katika maeneo hayo.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Emmanuel Adamson Mwakasaka, mbunge wa Tabora mjini kama ifuatavyo. Kama alivyoeleza, kata ya Malolo eneo la Usenge, kata ya Ikomwa, kata ya Ntalikwa, kama anavyosema kwamba kuna matatizo ya mawasiliano, ninawaagiza TCRA na UCSAF baada ya bajeti yetu kupita kesho waende maeneo haya wafanye tathmini, walete ripoti, tufanye uamuzi wa kupeleka mawasiliano.
Mheshimiwa Mohamed Issa, swali la nyongeza kwa kifupi.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Maeneo makubwa ya jimbo langu la Mtambwe Pemba yana shida ya mtandao wa simu. Ni lini serikali itatatua tatizo hili?
Majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote imejenga minara 48 katika visiwa vya Pemba na Unguja kwa ajili ya kuhakikisha wananchi wanapata mawasiliano, na tumepeleka mpaka kwenye visiwa ambako wananchi wanafanya shughuli zao za uvuvi. Lakini tunapokea ombi la Mheshimiwa mbunge, kama kuna maeneo ambayo bado yana tatizo tutakuja kufanya tathmini baada ya hii miradi ya minara 48, na nikuhakikishie kwamba tunayo minara mingine tutaiongeza kwenye maeneo yale ambayo bado yana changamoto ya mawasiliano.
Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Nimwite sasa Mheshimiwa, nadhani unaendelea bado na majibu. Nimwite Mheshimiwa Kavejuru Felix, mbunge wa Buhigwe, sasa aulize swali lake.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Ninaomba swali langu namba 351 lipate majibu ya serikali.
Majibu, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali tayari imechukua hatua kadhaa kwa ajili ya kuweka mazingira salama kwa wananchi hususan kwenye mitandao. Mwaka 2015 Serikali ilitunga sheria ya makosa ya mitandao na sheria ya miamala ya kielektroniki kwa lengo la kutambua miamala inayofanyika kimtandao, lakini pia kutambua sheria makosa yanayofanyika kwenye mitandao ili kuweza kuchukua hatua stahiki yanapobainika makosa hayo. Pia katika kujenga mazingira salama ya kisheria, serikali imetunga sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi ya mwaka 2022 ambayo lengo kuu ni kuweka utaratibu wa kuhakikisha wakusanya taarifa wote wanafuata misingi ya kulinda taarifa za mwananchi. Aidha, serikali ilianzisha kitengo cha uhalifu wa mitandao nchini chini ya jeshi la polisi kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa makosa ya mitandao ikiwemo wizi wa aina yoyote kwenye mtandao na kuandaa majalada ya kufunguliwa mashtaka kwa kusaidiana na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hatua nyingine, serikali kwa kushirikiana na watoa huduma wa simu za mikononi imeanzisha mfumo kupitia namba 15040 15040 ya kupokea na kuzifungia namba ambazo zimeripotiwa na kuthibitika kutumia jumbe au kupiga simu za utapeli. Baada ya kuthibitisha namba hizo kufanya vitendo hivyo, namba husika hufungiwa, kitambulisho cha NIDA kilichotumiwa kusajili namba hiyo husika hufungiwa kusajili, na kifaa kilichotumika simu pia hufungiwa ili kisifanye kazi kabisa. Aidha, serikali itaendelea kuongeza jitihada za kuelimisha umma namna nzuri ya kutumia TEHAMA ili kuendelea kudhibiti matukio ya utapeli na wizi wa kimtandao kupitia simu za mkononi.
Mheshimiwa Felix Kavejuru, swali la nyongeza.
Pamoja na majibu mazuri ya serikali, nina maswali mawili ya nyongeza. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, bado wizi mtandaoni unaendelea. Nini kauli ya serikali? Swali la pili, kwa kuwa laini zote zilisajiliwa na TCRA na polisi kisheria inaruhusiwa kwenda kuchukua taarifa zozote za laini zilizotumika katika uhalifu kule TCRA. Ni nini kinachofanya watu hao wasikamatwe?
Majibu, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kazi ya kuwakamata wahalifu ni kazi ya jeshi la polisi. TCRA tunawezesha jeshi la polisi kupata ushahidi wa wahalifu, lakini kazi ya kufungia laini zilizofanya utapeli kama nilivyojibu kwenye majibu yangu ya msingi ni kazi ya TCRA tukishirikiana na watoa huduma. Takwimu zinaonyesha kwamba uhalifu wa mtandaoni unaendelea kupungua kwa takwimu zifuatazo. Septemba 2023 tulikuwa na laini za uhalifu 23,328. Disemba mwaka huo huo 23 zikafikia 21,000. Machi mwaka huu 2024 zimefikia 17,318. Lakini tulipoanza kufanya uhakiki tulikuwa na laini milioni 945,602 zilikuwa hazijahakikiwa. Tulipozihakiki tukafunga laini 900,746. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba zoezi la kufanya mtandao uendelee kuwa salama linaendelea. Wito wetu kama serikali, tuwaombe wananchi, inapotokea tatizo wafuate utaratibu moja kwa kutumia namba 14040 kuiripoti laini iliyofanya uhalifu, na tunaifungia laini ya simu, tunafungia kitambulisho cha NIDA kilichohusika na kusajili hiyo laini, na tunakifungia kifaa kilichotumika. Tukishirikiana kwa pamoja tutaendelea kupunguza. Na niseme jeshi la polisi limeendelea kufanya kazi nzuri ya kuwakamata hawa wahalifu, wanapelekwa mahakamani na baadhi yao tumeanza kuwatangaza hadharani, na tunao mfano pale Dar es Salaam, Walikamatwa wahalifu, mwanzoni kulikuwa na swala la haki za binadamu kwamba tusubiri mpaka tuende mahakamani tufanye hivi. Tukasema nadhani uhalifu unaendelea sana, tukiwakamata tuseme tumemkamata ni mtuhumiwa, akienda kushinda mbele ya safari basi ashinde mbele ya safari. Ninachotaka kuhakikishieni waheshimiwa wabunge, usalama mtandaoni unaendelea kuimarishwa kwa sababu tunakwenda kwenye uchumi wa kidigitali, lazima paendelee kuwa salama.
Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana kwa majibu yako kwa waheshimiwa wabunge.
Mwongozo wa Spika.
Jambo la dharura.
Mwongozo wa Spika.
Niombe watu wanaomba miongozo wakae chini kwanza. Waheshimiwa wabunge, muda wetu wa maswali kwa kweli umekwisha na tumeongeza kidogo zaidi ya ule muda wa kawaida. Kwa hiyo tunaendelea na kuna swali namba 343 ambalo lilikuwa la Mheshimiwa Shally Raymond, liliulizwa kwa niaba na Priscus Tarimo na akasema kwamba hajaridhika na majibu yaliyoulizwa. Sasa kwa mujibu wa kanuni zetu hapa, mbunge ambaye sio muuliza swali la msingi akipata nafasi ya kuuliza swali la nyongeza na iwapo hataridhika na majibu ya serikali, anaweza kuleta swali la msingi kwa ajili ya swali hilo. Kwa hiyo na tunamshauri Mheshimiwa Shally Raymond alete hilo swali tena